Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza sehemu ya 9 ambayo ukiomba dua sehemu hiyo dua yake yakubalika, au mtu huyo dua yake yakubalika. Ni mzazi kumwombea mwanaye. Katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad asema dua tatu za kubalika. Mmoja aliyetaja katika hao watu watatu au dua hizo tatu, da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi kumwombea mwanaye. Yatahitajika we mzazi, kwa kuwa dua yako yakubalika, umwombee mwanao ya kheri. Usiombe ya shari kama vile leo tunavyoombea watoto wetu ya shari, mwana kuangamia, mwana kadhaa, mwana wa kadhaa. Bwana Mtume Muhammad ametukataza kwa hadithi ya Ubada ibn Samit iliyo katika Sahih Muslim, la tadu ala anfusikum wala tadu ala auladikum, msiwaangamize watoto wenu. Ala auladikum, kuangamiza, dua ya maangamivu. Usiombee watoto wako, kwa sababu wewe kama mzazi dua yako imepitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yakubalika wakati wote unapoomba kumwombea mwanao. Yahitajika tuombee watoto wetu ya kheri, tuache kuombea watoto wetu ya shari, kwa sababu dua ya wazazi juu ya watoto ni dua ambayo kwamba inaojibiwa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuombea watoto wetu kheri, ya shari atuepushe nayo. Asadallahu waqatakum ila liqa, shukran jazila. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.